Kaka, mbona unalia?
Mdogo wangu, tayari mshafezeeka. Inaonekana hili swala kila mtu mtaani kashaanza kulijua.
Pole pole pole.
Aduni ndo amekwambia?
Aduni?
Ndio, Aduni alikuja akaniuliza nimebakwa na nani.
Ah, kumbe Aduni alikuja hapa?
Ndio, alikuja.
Basi sawa.
Kaka, inabidi hili swala tumshirikishe Kila, huenda akakusaidia.
Sawa Batuli, mimi nimekuelewa. Ngoja nifikirie kwanza ili nijue naanzia wapi.
Sawa kaka.
Sasa ngoja nitoke kidogo basi.
Batuli usilie, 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 ayote mwanadamu anapitia. Usilie, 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 dada ye jamaa ndiyo dunia. Oh, mkataba huo.
Mganga, mimi nina shida. Siku yangu ya leo ilikuwa ni siku ngumu sana, na kuna mtu ananifuatilia mimi. Kwa hiyo nahitaji msaada wako mganga.
Tatizo lako nimeliona toka hujafika hapa. Yaani kipindi unainua mguu nyumbani kwako nilikuwa tayari nishaliona tatizo lako. Ila mganga mimi au kilinge hichi, tatizo lako haliwezi likatibika. Siliwezi kabisa. Tafuta mganga mwingine.
Hauliwezi?
Yaani inachomaanisha kwamba tatizo lako kubwa siliwezi.
Wewe umesikia? Yaani hapa nyumbani kwetu fanya kama upo jeshini. Kwanza usogee huko, sitaki hata kulala na wewe. Wewe hivi ulioga? Na ukiamka asubuhi nataka hizi shuka zote uzifue.
Ubaya huo, ubaya huo, ubaya wauzwi, ubaya huo, ubaya huo, ubaya huo, unakuja mara moja, ubaya huo.
Kivipi mganga? Eh? Mganga, tatizo langu mimi lina ukubwa kiasi gani? Eh? Mpaka nisifanikishe kwako.
Ndio maana nakwambia vipi, tatizo lako kwa upande wangu siliwezi, ni kubwa.
Nisikilize mganga, yaani mimi mpaka nafika hapa, imani yangu inaniambia wewe ndo unaweza kunisaidia hili tatizo. Sasa unavyosema huwezi kunisaidia na tatizo langu ni kubwa, yaani kwa namna kilinge hivi jinsi kilivyo, kweli tatizo langu mimi nakosekana kufanikishwa hapa, eh?
Ni kweli kwamba tatizo lako haliishi kwa vitu vilivyokuja hapa. Tatizo lako ni kubwa. Nikiwa kama mimi mganga nimeshindwa, siliwezi. Inuka nenda. Inuka nenda, tatizo lako siliwezi.
Oh, mcha huyo sio mtu, mcha huyo anakula nyama za watu, mcha huyo, mcha huyo sio mtu, mcha huyo kiondoka anakung'ong'a, mcha huyo.
Zamana yeye mara mbili.
Baby, leo umejua kunichosha. Hata sijui nini kimetokea.
Lakini mpenzi wangu, mimi sikwambia kwamba mimi sina madogo jamani.
Asante. Alafu kuna jambo moja ambalo kila siku nakwambia kuhusu swala kuja nyumbani kuniletea barua. Mimi sipendezi na hii hali, kila siku nakuja tu kama vile mwizi. Mimi sipendezi na hili jambo.
Ni sawa. Hilo swala mimi nalifikiria sana kila siku. Ndio maana niko busy kutafuta. Mimi mwenyewe sipendi hivyo unapokuja mara moja unaondoka. Mimi sielewi wala nini. Mimi napenda uje kila siku. Kwa sababu mimi sikuchoki.
Sasa nitaendelea kusubiri mpaka lini?
Wewe endelea kunivumilia. Kwa sababu kuna mchongo nikishaupiga tu ukikaa sawa tu, Mambo atakuwa poa, mimi nitakuja kuleta barua nyumbani kwenu.
Mchongo wako huo wa biashara zako hizo za bangi. Tena bora tu hiyo biashara ingekuwa ya kwako. Biashara ya watu. Unahisi utatoboa kweli?
Kutoboa nitatoboa tu kwa sababu si riziki napata, kikubwa ni riziki. Wewe mimi nivumilie. Mimi natafuta mambo fresh, mambo yatakuwa sawa tu.
Usinikasirishe na biashara zako hizo. Na sasa za biashara tuachane nazo. Tuendelee na kazi yetu.
Oh, sawa, haina shida.
Wewe, hizi kazi ndo zinazo kufaa. Ngoja nimalize kusoma nitakuajiri kuja kufagia.
Hauna lolote? Maliza shule uje kuuza bange.
Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani, mkataba.
Lamwewe, unajua fika nashirikiana na mkeo kwenye biashara zangu. Vipi akijagundua kama tunataka kuingia ubia mimi na wewe?
Usiwaze kuhusu hilo. Hilo niachie mimi. Mimi nitajua wapi na mfinya yule. Sawa sawa. Alafu Masamaila anauza famba. Mimi nina kile kitu chenyewe. Mimi mzigo wangu nautoa chaka baba. Yaani huko kukutana na simba, chui, ngili. Ngili maji kawaida tu. Alafu atakuletea mzigo usiupokee. Yaani fanya kadri ya unavyoweza kufanya, usije ukaupokea mzigo wake. Mimi nitamtuma yule kijana wangu atakupatia wewe mzigo.
Sawa. Ila huwaga mimi sipendagi biashara za ubabishaji. Napenda biashara nyooke. Si tunaelewana? Kuhusu hilo usijali. Twende na muda.
Hilo niachie mimi. Hii hapa.
Ulisemaga tanipa jips ya fla kirefu sitatetereka every time kwangu la iko wapi ahadi ulionipa long moyo wangu ushajenga hufa deli na mbulia kala ile life good imecheza kibebebebe ulisemaga nitavipata niko nawe sasa nakuhitaji diamane natuma mahombi leo kesho tuonane nishachoka msoto njoko pochi kufungia nitakutunza kama mboni sitaki yale jurudie usinipe msoto mejirudi nikwambie njoni deke kama mtoto bebe bebe nijachia.
Mama Samaila, si mara moja wala si mara mbili nimeongea na baba Samaila kuhusu kumleta mjukuu wangu nyumbani, lakini naona hilo swala halitekelezwi. Mko kimya tu, mmenyamaza. Mjukuu siletewi na nyinyi wenyewe mko bize tu na mambo yenu. Sijui hata mna lengo gani na yule mtoto.
Kwani mama una wasiwasi gani? Mimi nilimpanga Baba Samaila tumchukue mtoto wetu tuishi naye apate malezi ya baba na mama. Kuhusu shule, mbona anasoma vizuri eh? Na malezi yote anayapata kama anawapata watoto wengine. Wewe una hofu gani?
Yaani hofu yangu mimi malezi yale mnaomlea yule mtoto na maisha yale ya mazingira yenu mnayoishi pale nyumbani, ndio sitaki mimi mjukuu wangu ayaone yale maisha mnayoishi. Asubuhi kukicha wewe una bangi mkononi, mume wako kukicha yeye ana bangi mkononi, na mtoto anashuhudia yale mambo mnayoyafanya. Hivi mnamjengea nini pale yule mtoto? Na yeye aje kuishi maisha kama yale mnayoishi nyinyi au aishi maisha gani?
Sikia be mkubwa, au maisha yetu. Samaila mwanangu mimi na wewe una mwanao. Kwa sababu gani wewe usimchukue mwanao kaishi naye?
Hivi wewe una akili kweli wewe? Na ndio maana mimi unaona kama nakuchukia.
Mimi sikuchukii, ila nachukia hizo tabia zako unazozifanya. Yaani unaniambia mimi nimchukue mwanangu nikaishi naye. Unamaanisha nini kuniambia hivyo?
Huo ndio ubaya ambao nilikuwa siutaki mimi. Maana sisi wengine tumenenwa mabaya tangu tupo tumboni kwa mama zetu mpaka leo hii tumekuwa. Umeyataka mwenyewe bi mkubwa ujue. Alafu mimi leo umenikuta nipo chupi kilemba. Sielewi yani. Alafu nakuja kuniletea tantalila zako.
Ubaya unautaka wewe. Kwa sababu tangu mwanangu amekuoa wewe, sijaona hata siku moja ukabadilika ukavaa hata dela. Kila siku zinavyozidi ndio nazidi kuharibikiwa. Anaanza kuona mzuri kwa hayo mambo unayoyafanya.
Bi mkubwa sifagilii ujue. Alafu sitaki lawama. Sitaki lawama kabisa. Nitakuja kukuzingua nikaonekana mimi jau.
Unizingue mimi. Kamzingue mumeo huko uliyemmiliki, sio mimi. Mwangalie kwanza. Mbele nyuma, nyuma mbele, alijulikani kama jana mke au janaume.
Ubaya uo, ubaya wauzwi, ubaya uo, ubaya uo, ubaya uo, unakuja mara moja, ubaya uo.
Baba Samaila tayari ameshashusha mzigo mpya. Nimekuja hapa nataka kujua tunakutana location gani ili tufanye biashara.
Okay, nitakupatia location, ila angalizo, nikawahi kufika sehemu husika, zikipita dakika 10 haujatokea, hutanikuta, maana kwenda sana na muda. Muda kwangu ndio maana.
Hata mimi pia nakwenda na muda, na tena nakupa angalizo, hiyo sehemu nikifika, zikipita dakika 2 tu hautonikuta.
Napenda vijana makini kama nyie.
Naishi vipi?
Nimependa.
Nafanya mziki, nauza bange nipate riziki, na nina ziki sitamaniki. E Mola Baba niokoe mimi, nimelazimika kukubaliana na huu mkataba wa amani.
Kitu alichotufanyia Baba Samaila jana, mimi sijapenda kabisa. Nimepanga kumfanyia tukio moja kubwa hilo, hata nisahau maisha yake yote.
Asa wewe Baba Samaila utamfanya tukio gani zaidi ya kufanyiwa wewe tu?
Huwezi jua, pengine jamaa kitengo, pengine anamuweza. Alafu usimdharau usiyemjua.
Mimi nakushauri usifanye hicho unachotaka kukifanya, kwa sababu utatenda wewe, tutaadhibiwa wote, yatakuwa ni yale yale ya jana. Kosa umefanya wewe, tutapigwa wote, yatakuwa kama ya wazanga.
Hebu tuachane na hayo bwana. Pembeni.
Uo, mkataba huo, mkataba huo wa amani. Uo, mkataba huo, mkataba huo wa amani.
Nduza, unajua katika watu ambao nafanya nao biashara wewe ni zaidi. Sasa basi, nimekuita hapa, kuna mchongo nataka tuzungumze kidogo. Mimi nahitaji uwe upande wangu,
Sasa ni mimi upande wako kivipi?
nahitaji ufanye biashara na mimi, nikupe mizigo yangu unisambazie. Achana na Mama Samaila.
Sasa inawezekana vipi ngalikuwa mimi nafanya kazi na sister? Eh? Na wewe unafahamu kabisa kwa mimi nipo kwa sister nafanya naye kazi. Mimi ndo nafosi naye mazingira mpaka sasa hivi. Wewe unataka nitoke kwake tena nihamie kwako. Sasa tutakuwa kwa vipi sasa hapo kati hapo? Tutaishi vipi sasa mazingira kama haya?
Sikia Nduza, mimi nitakulipa kiasi kikubwa sana cha pesa, tofauti na anachokupa yule deni.
Faridi, sikia sasa nikwambie kitu. Naona mpaka sasa hivi hapa na mzigo wake bado sijaumaliza. Sasa ngoja nidundulize dundulize katika wiki hii hapa, maana hali ya mvua watu wanakuja wanakupa kopa tu yani, si unajua ile. Kwa ngoja nimalize malize mzigo afu mimi nitakaa na wewe tutaongea.
Fikiria juu ya hilo, lakini nipatie jibu ambalo kwa kamili.
Maisha hiyo.
Oya, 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 ah.
Si nimekutana na Sultani, ananishika mkono, ananivuta, anaenda, anataka ananiambia niende geto. Uko geto sijui alitaka kunifanya nini. Yaani amenivuta, nimepiga breki za mbele kama mbuzi upo Vingunguti. Bila mama Samaila ningeisha leo.
Mbona ya kuchosha haya? Ni mtu mzima na kwa hata hawezi kujitambua. Angalia tena saizi.
Anashindwa kuoa yule. Mbona kujiendekeza kubaya huko?
Mama Samaila anatufanyaga ujinga kutuchotesha maji na hela. Ila kuna muda mtu. Tena mtu kweli kweli dada. Tusiangalie mabaya yake pale. Tukikutana naye barabarani ni mtu mwingine tena mwema, mikazo pale pale kisimani. Upo kwa sababu ile kazi huwezi ukamlaumu. Leo ndo nimejua maana yake. We acha. Hapo unavyoniona nimechoka akili mpaka mwili. Sielewi nifanye nini. Ngoja niende zangu nyumbani nikapumzishe umwili. Maana yake alikuwa ananiburuta kama mbuzi. Dada, tutakutana sijui shule, sijui tutakutana wapi. Ngoja mimi niende.
Ngoja nikimbie, maana ulivyoniambia hivyo kazi yako kuvuta watu, naweza mwenyewe nikakutana naye huko njiani. Acha niondoke kwa heri.
Juu yako.
Sema mkataba wa amani, mkataba.
Elimu yangu la saba, nawe ni chuo kikuu, kwetu ni haba na haba, kwenu matawi ya juu, wanakufata mibaba. Umeng'ang'ana na mimi kiliku, unaniita mahbuba, kwa hali yoyote tabaki na mimi tu. Hesabu zangu zinachanganya, we mala hasi we mala chanya, naona kama unadanganya, niambie umenipendaje?
Sasa hizi mara kwa mara wanakuona hapa, unakuja unatoka na shemeji yangu, una mission naye gani?
Ni mpenzi wangu.
Inawezekana vipi? Yani unaonekana wakishua kabisa, uje kumpenda mbilimbi kama yule muuza bangi.
Ni mapenzi tu.
Kweli ile za mentali. Basi poa, siku nikuitie.
Sawa.
Umenipendaje? Umenitakaje wewe? Umenipendaje? Umenitakaje wewe? Pesa sina, sura sina, jina sina, umenipenda wewe. Jamani napendwa, mwenzenu napendwa, ndo maana nalinga.
Japokuwa masikini ameridhika na mimi.
Hapa nishagonganisha magari tayari.
Kivipi yani?
Yaani Baba Samaila leo kanichanganya sana kichwa changu.
Mdogo wangu, mbona basi sijakuelewa?
Baba Samaila kaniita nyumbani kwake. Baada ya kwenda nyumbani kwake, anasema mimi niwe namnyongea kazi zake. Sasa na akadai kuwa atanilipa mara mbili ya jinsi anavyonilipa mke wake.
Ha, huyo Mama Samaila itakuwaje? Maana Mama Samaila anavyokuamini kwa kumnyongea mizigo yake. Ha, itakuwaje? Utamwambia nini?
Yaani hilo swala ndo linanivuruga mimi kwa sababu yule sister mimi nimetoka naye mbali sana. Yaani toka kipindi kile mimi naanza anza yule sister mimi nipo naye na anastendia kwenye vipengele vyote. Na sijui yani inakuwa kwaje yani mpaka dakika hii yani. Yaani wataishi vipi pale mke na mume?
Hapo kakaangu, we mwenyewe tu jua jinsi ya kucheza. Cheza pati we mwenyewe, maana mimi cha kusaidia hata sina. Sielewi huyo mwanamke utamwambia nini yule Mama Samaila.
Basi baridi, mimi nitajua cha kufanya.
Basi mimi ngoja niendelee endelee hapa kazi zangu. Nifanye mpango wa chai.
Sasa mimi hapo nasubiri chai ndani.
Ah, poa.
Dada, afadhali nimekuta. Nisamee. Asante Mungu kwanza. Nashukuru Mungu amjalie nimekuta. Na kuomba ni radhi, nisamee kabisa, nisamee na kuomba. Dadangu, naomba nisamee.
Kaka Kila, kuna nini?
Mume wetu huyo.
Mkataba huo, mkataba huo wa amani,